Ndugu Kasim Jafeti Mtambo amepata kura 2. Ndugu Peter Joseph Wawa amepata kura 3. Ndugu Mustafa M. Julius amepata kura 5. Na ndugu Abeli Samuel Mudo amepata kura 99. Hivyo kwa mamlaka nilionayo kama msimamizi wa uchaguzi, kwenye kura hizi za maoni aliyepata kura nyingi ni Bwana Abeli Samuel Mudo kwa idadi ya kura 96. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kata, mimi kazi yangu nimekamilisha na kazi nyingine huko inafuata mbele. Niseme tu yafuatayo. Niwatakie kila la heri wana CCM, kwa sababu kazi inayotufuata mbele ni kubwa zaidi. Hii alikuwa ni maoni tu. Kwa hiyo niwaombe tushikamane ili kuiwezesha chama chetu ipate kura nyingi na za kishindo kwenye uchaguzi mkuu. Naamini vikao husika vitateua jina la mgombea na hata litarudishwa kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwaombee wagombea wetu wote. Inawezekana, huwezi jua nani jina lake litarudi.
Ambaye ametujalia, ametuwezesha leo kuwepo hapa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana meza kuu, kuwashukuru sana wajumbe. Mimi si mzuri sana kulikoni wengine, au mimi labda nafaa sana kulikoni wengine, lakini huo ni upendo mkubwa ambao na imani ambao umenionyesha mimi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naamini ya kwamba tumefanya kazi sana kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 hadi 2020. Nimekuwa nanyi katika shida, katika raha, tumekuwa wote. Mungu awabariki sana. Naamini ya kwamba hata wakati huu kwa hizi kura ambazo mmenipa, hii ni imani tu. Mmenipa deni kubwa, lakini pia mmenipa kunyenyekea. Niheshimu kila mmoja, lakini pia nikiheshimu chama changu ambacho kiko mbele. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wagombea wenzangu. Si kana kwamba kama walivyotangulia wao kuzungumza, si kana kwamba mimi ni mshindi, hapana. Bado kuna taratibu zingine za chama, tunazidi tumtangulize Mwenyezi Mungu ajali atupe wepesi ili tuweze kukamilisha yale ambayo kukamilishia kukipa chama chetu ushindi. Lakini pia niwashukuru sana wagombea wenzangu, wako wadogo zangu, yuko baba yangu mzee Mtambo, yuko pia baba yangu mzee Mustafa na wengine hawa ni wadogo zangu. Asanteni sana kwa upendo wenu, naomba tuendelee kushirikiana. Lakini pia niwashukuru sana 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 kutoka moyoni mwangu wajumbe, lakini pia na meza kuu pamoja na msimamizi wa uchaguzi. Nachowaomba ndugu zangu wanachama wenzangu na pia wajumbe wa mkutano huu, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu ni kila kitu. Tukimtanguliza Mungu mbele tutafanikiwa, na mimi sitawaangusha. Mungu awabariki sana, nawatakia safari njema. Mungu awape wepesi na afya. Asanteni sana. Mungu ibariki kata yetu ya Kisarawe, Mungu ibariki CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tutakiane kila laheri katika chaguzi hizi, kwa sababu leo sio mwisho wa uchaguzi. Bado kuna kazi kubwa iko mbele yetu. Wagombea wote watapita kwenye taratibu ambazo ziko kwenye kanuni na mwongozo wa uchaguzi wa 2020. Kwa hiyo tuendelee kufuata taratibu kama tulivyoanza. Hakuna kusherehekea, hakuna kupiga makofi. Tusubiri maelekezo na taratibu za vikao vya juu. Baada ya hapo, niwapongeze wote waliogombea na niwapongeze wote mmeshinda, kwa sababu hajatangazwa leo mshindi nani. Niwatakie kila laheri katika safari iliyokuwa mbele yetu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.